Baadhi ya wanawake wachimbaji wa madini aina ya dhahabu wanazungumzia jinsi wanavyonufaika na mgodi huo.
Mgodi huu umetunufaisha sana sana, hasa kina mama, maana ajira kubwa nyingi sana kina mama hapa tunapata, na asilimia kubwa ni kina mama ndio tumeshika mkono. Na hata tunapofanya kazi, kiukweli hatuwezi kusema uongo, madini haya yametusaidia sana.
Samia Suluhu Hassan, tunampenda sana mama yetu na ninakupenda sana, maana umetupa nafasi kubwa kina mama kuweza kunufaika na madini. Unaturuhusu kupata rashi, unaturuhusu kujikwamua. Madini haya yametufanya sisi kujikwamua kina mama, yanatusaidia sisi na familia zetu.
Mwenyekiti wa kikundi cha mshikamano kinachomiliki mgodi huo uliopo kijiji cha Nyamishiga, Semeni Malale, licha ya kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan, amesema mgodi huo umeweza kukusanya maduhuli ya serikali na kuchangia pato la taifa kupitia sekta ya madini.
Hapa tulipo tuweze kumilikishiwa, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia kwa upande wa serikali tumeweza kuingiza zaidi ya milioni 400 ndani ya miezi miwili, na tumeweza kutenga kiasi cha karibu milioni 50 kwa sababu ya kukarabati jengo la zahanati ya kijiji cha Nyamishiga.
10% tunatumia kufanyia shughuli za maendeleo, ambapo tulikuwa na jengo la zahanati lililokaa kwa muda wa miaka 4 lilishindwa kupauliwa kwa sababu tulikuwa hatuna chanzo chochote cha mapato. Hivyo kwa sasa kutokana na uwepo wa mgodi huu tumeanza kupata mafanikio, tumeanza na kupaua jengo letu la zahanati.
Kwa upande wake, katibu wa kikundi hicho Hilda Busumiro amesema mgodi huo wenye zaidi ya maduara 300 umeimarisha ulinzi na amani na kwamba wanawake wakipewa nafasi wanaweza.
Nilikuwa ninaiomba serikali hawa kina baba wasitubeze, wawape nafasi wa kina mama. Kina mama tunaweza, na tunamwahidi Mheshimiwa Rais Samia kwamba sisi wakina mama hatuwezi kumwangusha, na tunamwambia alale usingizi mnono, kwa sababu tuna uwezo wa kukusanya maduhuli ya serikali.